Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya. Nami mahali niko hapa Nairobi kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili ni kufahamishe yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye tutakuwa tunayaangalia kwa undani kuchanganua siasa pamoja. Habari mbaya imeweza kuachiliwa na kutumwa kwa Rais William Ruto kabla ya kuanzisha ziara yake rasmi ya maendeleo katika eneo la Mlima Kenya. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, naomba unapoendelea kutazama hii kanda ukaweze kutupea a like katika kanda hii, ukipenda a thumbs up, na kuomba tu kiheshima utupee a like, na ikiwa hauja subscribe unaweza kusubscribe. Na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa uweze kubonyeza kitufe kiko hapo chini ikiwa hauja subscribe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kuwa Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Asante na karibu tuendelee pamoja. Kuanzia tarehe mosi mwezi ujao wa 4 mwaka huu 2025, Rais William Ruto anatarajiwa kuanzisha ziara yake rasmi katika eneo la Mlima Kenya. Na rais mwenyewe amekuwa akikutana na baadhi ya viongozi wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya ili kupanga vile ziara hiyo ya maendeleo itakuwa katika eneo la Mlima Kenya. Amekuwa akikutana na wengine katika ikulu yake humu nchini. Lakini kuna sasa habari mbaya ambayo imeweza kuachiliwa na waziri wake ambaye yumo ama yuko katika serikali ya sasa. Waziri wa utumishi wa umma ambaye ni Justin Muturi, naomba tumsikize kile ambacho anazungumza kuhusiana na ziara ya Rais William Ruto kule Mlima Kenya.
I don't just follow the president. Even when Uhuru was president, it was never my practice or habit to follow him wherever he went. Because, as a president, he has a schedule of work. I also have a schedule, my schedule of work. When I was a speaker, and even now, unless it's something that touches the ministry that I'm in, I have no business trooping around to follow the president.
Amesema ya kwamba peupe vile rais anapoenda kuanzisha ziara ya maendeleo kule eneo la Mlima Kenya, yeye ako na biashara zake za kufanya, yani aandamani naye. Najua sasa ukiwa rais, baraza lako la mawaziri kutoka eneo lile ambalo unaenda, kuna uwezekano mawaziri kukufuata, lakini sasa yeye amesema haendi kumfuata Rais William Ruto kuelekea eneo la Mlima Kenya. Ikumbuke kwamba Muturi anatoka eneo la Mlima Kenya. Point number 2, amesema ya kwamba tena akona schedule yake vile Ruto akona schedule yake. Unless and otherwise, kila ambacho anaenda kukifanya kinahusu wizara yake ya utumishi wa umma. Now, I want to put this into perspective so that we can understand what the sentiments of Justin Muturi mean politically. Sababu ni zipi ambazo zinachangia Justin Muturi ambaye ni mtumishi wa Ruto kutoa vitisho vya kisiasa kwamba hawezi kumfuata kiongozi wa taifa katika ziara Mlima Kenya? Number 1, Muturi is not comfortable in the current regime. Yeye haridhiki katika serikali ya sasa. Kwa sababu gani? One, ni mmoja tu wa mawaziri ambaye amekuwa akijitokeza katika vyombo vya habari na kulalamikia mambo ya utekaji nyara ambayo yaliweza kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya, huku akimwandikia rais kuhakikisha ya kwamba wale ambao wamekuwa wahusika wametiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua kali. Na wakati unapochukua kiapo kama waziri, you must be loyal to the appointing authority. Lakini yeye akasema lazima tujue nani mhusika mkuu katika mauaji kwa vijana Nani mhusika mkuu katika utekaji nyara? Kumaanisha yeye aliweza kuwa offended as kama Mkenya, as a Kenyan, na yaliweza kumwandikia barua kile ambacho kinatueleza peupe kwamba yeye haridhiki kukaa katika serikali. Kila mara kunakuwa na vikao vya mawaziri, baraza la mawaziri hukaa kule kuzungumzia mambo hapa na pale vile serikali inaendeshwa. Lakini aliweza kumwandikia barua Rais William Ruto akasema ya kwamba hawezi kuhudhuria vikao vya baraza la mawaziri hadi wakati wale ambao ni wahusika katika mauaji wametiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Hii ni ishara ingine kwamba haridhiki kukaa katika serikali. Tukisalia papo hapo, kuna wakati aliweza kupewa ujumbe, aliweza kukabidhiwa ujumbe kutoka Ikulu kuwakilisha Rais William Ruto katika mazishi yaliyokuwa katika kaunti ile ya Embu. Wakati aliposimama kutangaza ama kusoma ujumbe wa rais, watu wakamtuliza, wakamwambia hatutaki ujumbe huo. Huenda haya yote yanachangia na kusema ya kwamba huenda niko mahali ambapo watu hawajui. Lakini cha kushangaza, aliweza kuapa na kusema ya kwamba hawezi kujiuzulu kutoka serikali. Kwa hivyo yeye haridhiki kukaa katika serikali. Number 2, Muturi eyes for something big 2027. Huenda Muturi kuna kiti ambacho anaendelea kukitazamia. Either awanie kiti cha urais 2027 ama awanie kiti cha maybe awe naibu rais wa mtu fulani 2027. Na kwa sababu tumekuwa tukisikia Rigathi Gachagua akisema ya kwamba sisi tunataka kuwa na agreement, yule ambaye anaenda kusimama sio lazima mtu kutoka eneo la Mlima Kenya aende kusimama kiti cha urais. Huenda Muturi ameona kuna mwanya mahali aenda asimame kiti cha kuwa deputy president kutoka eneo la Mlima Kenya. Number 3, huenda awanie kiti cha ugavana, lakini kuna kiti kikubwa ambacho anatarajiwa kukiwania, ndio maana is behaving the way he is behaving. Na nimeona amejaribu sana kutumia mbinu zote, najua ili asimamishwe hata kazi ile ambayo anafanya, lakini ni ngumu kufikia sasa. But we are waiting to see ikiwa ziara ile ya rais eneo la Mlima Kenya inaenda kuzaa matunda ya aina gani kutoka baraza la mawaziri. Unajua sasa kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wameng'olewa kwa viti walivyokuwa wanashikilia tangu wachukue uongozi wakiwa na Rigathi Gachagua. Wale ambao walikuwa principal secretaries, some of them waliondolewa. Wale ambao walikuwa ama waziri, baadhi yao waliweza kuondolewa. Hata Moses Kuria aliweza kuondolewa, Mithika Linturi waliweza kuondolewa. Unajua hao ni baadhi ya wale ambao walikuwa serikalini. Yule waziri aliyekuwa wa fedha kabla ya John Mbadi alikuwa kutoka eneo la Mlima Kenya, profesa. Sasa na principal secretaries wengine wameenda nyumbani ili kuaccommodate wandani wa Raila Odinga katika serikali. Sijui ikiwa ziara hii inaenda kuzaa matunda, kwa sababu baadhi ya viongozi wamekuwa wakisema ya kwamba akikuja atueleze mbona haya yote, usaliti, kung'oa Gachagua. Tusubiri tuone. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri.